Za Mungu. Unapoongelea utumishi na uwakili wa siri za Mungu, ni lazima uangalie kwa nyanja kuu nne au kwa macho manne. Jicho la kwanza ni jicho la umiliki, jicho la umiliki, a sense of ownership, jicho la umiliki, jicho la umiliki. Halafu jicho la pili ambalo utakiwa uliangalie ni jicho la majukumu, jicho la majukumu au responsibilities, responsibilities, jicho la majukumu. Halafu jicho la tatu ni jicho la uwajibikaji, yaani kwa Kiingereza tunaita accountabilities au accountability, jicho la uwajibikaji. Halafu ya nne ni jicho la tuzo au thawabu au reward, tunaita reward, jicho la tuzo au thawabu. Vyote hivi tunavyovifanya hapa duniani vina ujira wake, vina baraka yake. Haufanyi kazi bure. Unapofanya kazi ya Mungu haufanyi kazi bure, ina ujira wake, ina mshahara wake, ina hazina yake ambayo itafika mahali itafunguka, na wala hakuna mtu atakayeisimamisha, hakuna mtu atakayeistopisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uangalie mambo, uangalie kwa macho haya manne: jicho la umiliki, jicho la majukumu, jicho la wajibu na jicho la thawabu. Tutaanza jicho lile la kwanza linaloitwa jicho la umiliki au a sense of ownership, a sense of ownership. Nimeandika nilipokuwa naiangalia hili jicho, nikasema tangu mwanzo Mungu alipoziumba mbingu na nchi, Mungu alimkabidhi mwanadamu kutunza na kuviendeleza vilivyoko hapa duniani. Iandike hiyo point. Tangu mwanzo Mungu alipoziumba mbingu na nchi, Mungu alimkabidhi mwanadamu kutunza na kuviendeleza vitu vilivyoko hapa duniani. Soma katika ile Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26 na kuendelea mpaka 28, alafu karuka kusoma sura ya pili mstari wa 15. Biblia inasema hivi: Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Na ile Mwanzo 2:15 nasema Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Tarudia tena mstari huu, Mwanzo 2:15. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Jicho la umiliki, jicho la umiliki. Kama haujafika mahali ukawa na sense of ownership ya vipawa ambavyo Mungu amekupa, wa kanisa ambalo Mungu amekupa, wa huduma ambayo Mungu amekupa, lazima uwe na ile sense of ownership. Ni lazima umuone Yesu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima umiliki kwamba Yesu huyu ni Yesu wangu. Lazima umiliki wokovu wako kwamba huu ni wokovu wangu, hauwezi kunichanganya na dunia, hauwezi kunichanganya na ulimwengu, hauwezi kunichanganya na rushwa, hauwezi kunichanganya na dhuluma, hauwezi kunichanganya na uzinzi. Mimi nimeokoka. Lazima huo ni wokovu wa kwako, sio wa mchungaji, sio wa kanisa lako. Bwana Ni cha kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. A sense of ownership. Wokovu wako lazima uamini, wokovu wako lazima ujivunie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipawa chako lazima ujivunie, usimwachie mtu akakuingilia ovyo ovyo, usimwache mtu akakuchanganya na dunia. Sense of ownership, hiyo ndio itakufanya Mungu aendelee kukutrust, aendelee kukuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, mtu ambaye ameokoka wakati kuna dhambi inamfuatilia au imemfunga, akili yake ya wokovu sio nzuri. Hebu mwambie kama wewe unakaa dhambi, ndugu yangu, ambako unakalea, akili yako sio nzuri. Unahitaji kuitwa, njoo. Ama ndo wale ambao mtu mmoja anawaita wale ni misukule wameibiwa, waite njoo, rudi kwenye wokovu. Maana hawajitambui tambui, wamenunuliwa akili zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi kuwa na wokovu mkuu namna hii halafu then unayumbishwa na mapepo, unayumbishwa na nguvu za giza, unayumbishwa na tamaa za dunia au tamaa ya mali. Mali na vitu vyote vinapita, ni vitu vya kuja na kuondoka. Pesa ukiipata 100,000 leo, kesho unaitumia inaondoka. Unaweza ukaitumia kwa chakula, baadaye ukaimwaga chooni, basi unaendelea, au ukaitoa kwa jasho. Unaitoa kwa jasho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ilivyo, lakini wokovu wako uko pale kwa kudumu, lakini vipawa vyako viko pale vya kudumu. Lazima uviendeleze, lazima uvijali, lazima uvitunze, maana Bwana amekukabidhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu alipomuumba mwanadamu akamkabidhi ile bustani ya Eden, akamwambia uilime na kuitunza. Maana yake uwe productive. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akawaambia zaeni mkaongezeke. Kwenye Biblia ya Kiingereza inasema be fruitful. Maana yake uwe productive, uwe na matunda, uwe mtu wa kuleta mazao, uwe mtu wa kuendeleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako be fruitful. Ukiwa ndani ya kanisa la Bwana be fruitful, na unakuwa fruitful kwa kutenda matendo ya upendo, kutenda matendo ya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kuona kazi ya Mungu iko pale inaendelea, halafu wewe umekaa tu unaangalia wanaendelea, wewe akili yako sio nzuri, akili yako ya kiroho sio nzuri. Labda ya kawaida hiyo ya kula ugali na mlenda au wali kuku ni nzuri, lakini akili ya kiroho sio nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuona muziki unacharaza namna hii, watu wametoa majasho, wamechukua muda wao, wamejifunza kwa wiki nzima, wamepiga mazoezi, halafu wewe uko pale tu umenyamaza, unaangalia saa kwamba wakati watamaliza saa ngapi hao? Akili yako ya kiroho sio nzuri. You don't have a sense of ownership. Kitu chako, kitu chako. Ukitaka kumjua Ngereja, mguse mama mchungaji, utaona maana ni kitu changu. Au ukitaka kumjua mzee Otai, mguse mama Otai, utamwona Otai ni wa namna gani sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukajichukia. Sense of ownership. Sasa huo ndio wokovu, huo ndio uwakili. Lazima uwe na sense of ownership. Wokovu wangu, kanisa langu, kipawa changu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Paulo akasema tangu sasa mtu asinitabishe, maana nimeamua kuzivaa chapa za Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangu sasa mtu asinitabishe, mtu asinizodoe, mtu asinichanganye akili. Nimeamua kuzivaa chapa za Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amua kuzivaa chapa za Yesu. Huo ndio uwakili bora, huo ndio uwakili.
Bwana Yesu asifiwe sana.